Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tunao taarifa kwa umma hapa kutoka kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya waziri wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Taarifa nasema kwamba ndugu wananchi, mnamo tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili na ndege ya Rwanda Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka tarehe 3 Machi 2020 ambapo kati ya tarehe 5 mpaka 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 ya mwezi wa tatu majira ya saa 10 jioni. Msafiri huyu alipita uwanja wa KIA akafanyiwa vipimo na kuonekana kutokuwa na homa. Baadaye alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru ambako alipimwa, sampuli ilichukuliwa na kupelekwa maabara ya taifa ya afya iliyoko mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Sasa vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu. Sasa Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasema ya kwamba anapenda kutumia fursa hii sasa kuwatoa hofu wananchi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa ili usisambae nchini. Lakini pia serikali inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau katika kuendeleza kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, Mheshimiwa Ummy Mwalimu anapenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama inavyoelekezwa au kama wanavyopatiwa taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Aidha, kwa kuzingatia kanuni ya 46 ya sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2012 inaelekeza mambo ambayo Watanzania wanapaswa kuyafanya kuhusiana na afya. Jambo la kwanza, Watanzania wasiokuwa sasa mbona hapa wamechanganyana? Aidha, ningependa kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa za elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali kwa mujibu wa kanuni ya 46 ya sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2012. Mheshimiwa Ummy Mwalimu anaelekeza mambo yafuatayo. La kwanza, Watanzania wasiokuwa na safari za lazima wanashauriwa kwa sasa kusitisha safari hizo kwenye nchi zenye maambukizi. Lakini pia anazitaka taasisi zote zikiwemo shule, hoteli, maduka ya biashara, nyumba za wageni, lodge, guest houses, makanisa, misikiti, ofisi za umma na za binafsi, vituo vya kutolea huduma za afya, taasisi za fedha, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko, viwanja vya mpira na vituo vya abiria kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye klorini kwa ajili ya kuhakikisha watu wananawa mikono. Aidha, kwa kadri itakavyowezekana, maeneo hayo yawekewe vifaa maalum vya kuwekea vitakasa mikono, yani sanitizer dispensers. Lakini ya tatu, kuweka maji yenye dawa ya chlorine au vitakasa mikono hand sanitizers katika mageti ya kuingilia hifadhini na mahoteli kwa ajili ya kusafisha mikono ya watalii na waongoza watalii wote. Jambo la nne ni kuweka maji yenye dawa ya chlorine katika vituo vya mabasi vya abiria na mwendokasi kwa ajili ya kusafisha mikono ya wasafiri. Jambo la tano ni kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana, kugusana pua, mdomo pamoja na macho kadri itakavyowezekana. Na jambo la sita, hospitali zetu zihakikishe kuwa ndugu jamaa wanaokwenda kuona wagonjwa waliolazwa idadi yao isizidi wawili kwa kila mgonjwa, huku kutoa taarifa kwenye ofisi za afya au vituo vya kutolea huduma za afya endapo atamwona mtu mwenye dalili za ugonjwa wa korona. Hii imetolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, leo tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, korona imekuwa janga kubwa sana sasa hivi. Nchi mbalimbali tumeweza kuona wakichukua kila hatua wanazoweza. Mfano tu kule Vietnam tunaambiwa wao wametengeneza sehemu maalum ambako mwananchi anaingia kwa sekunde 5 mpaka 20, kuna dawa itampuliza ya kuweza kuua hivi vijidudu. Huku nchini Kenya pale majirani zetu wao wakiamua kufunga shule na vyuo vyote mpaka tishio la ugonjwa huu utakapoondoka. Fanya kuweka maoni yako hapo chini, unadhani nini haswa kinapaswa kufanyika kama wananchi kuweza kukabiliana na hili janga ama kuweza kujikinga zaidi na huu ugonjwa wa corona? Asante kwa kutazama, nikusihi pia usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kuwa nafasi ya kupata video zetu nyingi. Chao.